Kwa hiyo kwa leo ambacho kimetuleta hapa ni kuhusu vifaa hivi. Hivi ni vifaa muhimu. Kwanza tukumbuke kwamba serikali imetoa pesa kwa ajili ya hivi vifaa. Vimefanya kazi moja, vimemaliza, lakini vina uwezo wa kufanya kazi kubwa zaidi nyingine ambayo iko chini yenu. Na ndio maana ikaonekana viletwe kwa upande wenu, kwa upande wa walimu, kwa kuzingatia hali halisi ya ualimu, ufundishaji na utafutaji wa material. Kwa lengo lililopo kwenye kugawanywa kwa vishikwambi hivi ni kukuwezesha wewe sasa kama mwalimu katika shughuli nzima ya ufundishaji wako, kutunza notes zako, kutafuta material, kwa sababu ukiwa na hicho unaingia kwenye internet bwana, una Google, unatafuta nani material zaidi, unajua mbinu mpya labda ambazo labda hukuzijua, unajifunza kutokea kwenye nani mbalimbali humo ambazo zinatoa mafunzo kwa walimu, techniques na vitu vya aina hiyo. Mwisho wa siku nawe pia notes zako na mengineyo katika kufundisha, kumfikishia mtoto ili aweze kukaa kwenda sawa na kupata nani yake material yake vizuri. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa, kukuwezesha wewe kwenye majukumu yako. Sasa naomba sana na nawasihi vikatumike kwa malengo hayo. Vikatumike kwa malengo hayo ambayo serikali imeona ni muhimu tuwape kundi la walimu wetu, kwa sababu tunaamini kuna uhitaji mkubwa kwenye kundi la walimu kulingana na nature ya kazi yenyewe. Kwa hiyo nawaomba sana tupokee vishikwambi hivi, lakini tuwe makini kuviangalia, kuvilinda, kwa sababu mwisho wa siku vishikwambi hivi ni mali ya halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Kwa hiyo tunakuwezesha uweze kufanya shughuli zako vizuri, lakini na wewe pia kile kifaa unachopewa ukilinde, ukiangalie vizuri, ili nacho kiweze kuendelea kusaidia katika halmashauri yetu kuwezesha mambo mengine yaweze kwenda na upatikanaji wa taarifa na material na ufundishaji viweze kwenda vizuri. Kwa hiyo hilo ndio swala la msingi ambalo ningependa leo tuondoke nalo hapa, kwamba tunapokea vitendea kazi hivi, hichi ni kitendea kazi, tunapokea kitendea kazi hiki. Lengo la serikali ni kuwezesha, kuweka urahisi kwenye shughuli zako za kila siku za ufundishaji, utafutaji material, utafutaji taarifa, utafutaji mbinu mpya, kujifunza na mengineyo ambayo wewe yanakuwezesha kwenye taaluma yako, ili na wewe sasa unapoenda kufundisha watoto wetu unakuwa na wewe uko vizuri zaidi na kuweza kufanya kazi yako kwa wepesi zaidi. Nawasihi sana tukavitumie vizuri, lakini pia tukaviangalie ili viendelee kuwa na hali nzuri kama ambayo tutakabidhiana hapa leo. Baada ya muda tukija kuviangalia basi tuvikute pia vina hali nzuri. Tupeane moyo ili hata wakati mwingine tujue sasa kweli tuna kazi ya kuwezesha kundi hili ambalo na lenyewe linatambua kwamba tunawezesha kwa njia fulani na kuthamini kile ambacho kinafanyika.
Kama ambavyo tumetoa taarifa wakati Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akiwa anaendelea na zoezi la ugawaji wa vishikwambi kwa walimu. Vishikwambi ambavyo tulikuwa tumevipokea katika manispaa ya Kigamboni ni 4404, na vishikwambi hivi vimelengwa kuwagawia walimu wa shule za msingi na walimu wa sekondari, wakiwepo maafisa elimu kata, lakini na maafisa ambao wanafanya kazi ofisini. Vishikwambi ambavyo vinakwenda kwenye shule za msingi ni 733 na vinavyokwenda kwenye shule za sekondari, kwa maana kwa walimu wa shule ya sekondari, ni 534. Jumla yake unapata vishikwambi 1267. Na zoezi hili kimsingi limefanyika kwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu kwenye shule za msingi walimu wote wameshagaiwa, kwa maana itakiwa wagaiwe walimu, wameshagaiwa walimu 616 na ambao walikuwa bado hawajapata ni 117 ambao wanafanya ile hesabu ya 733.
Kwa hiyo na hawa ambao walikuwa hawajapata ni kwa sababu mbalimbali, kwa sababu wengine wako likizo, wengine wako katika matibabu. Kwa hiyo hawa hawakuweza kupatikana wakati zoezi linaendelea kule shuleni, lakini ni waahidi tu kwamba wote watapata vishikwambi kama ambavyo serikali imetoa maelekezo, na naamini tayari wameshaanza kuvifanyia kazi, hasa kwa walimu wa shule za msingi. Lakini kwa walimu wa shule za sekondari, kama ambavyo leo tumeshuhudia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amewagawia walimu wa sekondari kama sehemu pia ya kuona jinsi gani ambavyo wamevipokea wao wenyewe moja kwa moja, na hili imesaidia sana kwa sababu kulikuwepo mashaka kwa baadhi ya walimu kwamba wangeweza kukosa. Lakini niseme tu kwamba kwa manispaa ya Kigamboni na kama takwimu nilivyozitoa, hakuna mwalimu ambaye atakosa kishikwambi, wote watapata kama ambavyo takwimu nimezieleza. Na ninafurahi kwa sababu leo Mheshimiwa DC amewagawia walimu 22 kutoka shule ya sekondari Kidete, lakini pia na walimu 20 kutoka kwenye shule ya Kibugumo. Wao wenyewe wamepata na tumewasikia jinsi ambavyo wamefurahia sana. Kwa hiyo niendelee kutoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kutoa kipaumbele kwa walimu au katika huduma za jamii. Siku zote tumeona kila siku kumekuwa na maboresho mengi sana katika sekta ya elimu na afya. Hii inaleta morali kubwa sana. Naamini walimu kwa jinsi ambavyo wameweza kutoa ahadi yao kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba watakwenda kuvitumia vizuri kwa kuhakikisha kwamba wanafanikisha malengo ambayo yamekusudiwa. Na nitoe wito kwa walimu kwamba vifaa hivi ni vifaa ambavyo vinatumia fedha nyingi sana za serikali. Serikali inatoa fedha nyingi, inawekeza fedha nyingi kwenye vifaa hivi, basi wavitumie kwa weledi na kuvitunza kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameelekeza. Na naamini kwamba wao kwa jinsi ambavyo tunawafahamu walimu wetu, ni walimu ambao wamekuwa wakionyesha kwamba ni walimu wenye weledi mkubwa sana, ambao wamekuwa wakijituma sana, na tumekuwa tukipata matokeo makubwa sana kutokana na walimu. Kwa hiyo naamini hii itakuwa ni chachu kubwa sana kwao, na naamini itakuwa imewaboreshea mazingira ya kufundisha na kujifunzia. Kwa hiyo hayo naamini kwamba yatakuwa ni chachu kubwa sana, na nimshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa jinsi ambavyo amewaelekeza na amewaasa katika hili, na sisi tutaendelea kusimamia na kufuatilia yale ambayo yanatolewa na serikali kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinafanya kazi kwa malengo yaliyokusudiwa.
Wito wangu kwa walimu wenzangu wote ambao tunapata fursa ya kutumia kishikwambi hiki, ninaomba tukitunze, tukitumie vizuri, tutumie kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu pamoja na wanafunzi na maendeleo ya taifa letu.